Refresh.
The legend producer Master J joins us on Refresh leo and tumepiga naye story mbili tatu. But basically Master J amezungumzia issue ya wasanii wa zamani kufanya muziki na kuhit alafu baadaye kuja kupotea. In other words, wanashindwa kumaintain nafasi waliokuwa nayo au waliokuwepo kwenye career yao ya muziki.
Kibiashara, kama mmiliki wa record label, unatakiwa kujua kwamba kila msanii ana kitu kinaitwa shelf life. Sawa. Kuna msanii unamsign, unajua kabisa huyu hapa naweza nikafanya naye kazi miaka 5. Baada ya hapo itakuwa itashindikana. Malejendari wanakaga kwenye industry miaka 10 kwenda mbele. Yaani ukiona msanii amekaa kwenye industry miaka 10, ujue kweli huyo ni msanii ambaye ni mkali. Kwa hiyo msanii kufika kwenye mwisho wa shelf life yake ni vitu vya kawaida kwenye masoko, na record label yote inajua hivi vitu. Kwa hiyo kila msanii anaanza leo, lakini ana muda wake ambao baada ya hapo, kwa sababu hawezi kubadilika zaidi ya pale alipofika, watu wanakuwa wameshamzoea. Yeah. Sio kwamba mtu anashuka, ni kwamba tu okay, sawa, tumesha hicho unachotuletea tayari kwenye masikio yetu tumeshakizoea, hamna kitu kingine kipya. Ndio maana wengi, kama huwezi kuwa creative na kubadilika, ni rahisi sana kwa mashabiki kukuchoka au kukuzoea tuseme. Yeah.
But also juzi kati, this weekend actually, Diamond Platnumz alishare na sisi kupitia his Instagram page na kutuonesha gari yake mpya aina ya V8 ya mwaka 2018, brand new, aliyokabidhiwa na management yake. And of course ni gari kali, mostly hutumiwa na viongozi wakubwa wa kiserikali na vitu kama hivyo. And obviously kupitia mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, watu wengi sana walimpongeza Diamond Platnumz for the huge step aliyopiga. Na moja kati ya watu ambao wametoa maoni yao juu ya issue hiyo hapo is producer Master J.
Kwa wale ambao wanamjua kwa undani, wanajua kwamba hivi vitu havijaja tu kwa urahisi. Ni mtu ambaye anafanya kazi, usingizi sijui hata kama analalaga, umeelewa? Anafanya kazi na ana juhudi na ana bidii sana. Kwa haya matunda tunaona leo ni result ya sacrifices ambazo amezifanya kwa miaka mingi sana. Kwa sisi ambao tumemjua kwa miaka mingi tunajua kabisa yani anafanya kazi, watu wangejua, yani watu hawajui tu. Kwa hiyo mimi navyoona sasa hivi anaanza kupata matunda, kusema kweli nafurahi sana na namshukuru Mungu. Yeah, kwa sababu kusema kweli ameshatoa jasho na damu na kadhalika kwa miaka mingi sana. That side he never shows, unajua haonyeshagi kwenye social media how hard he works and na sacrifices ambazo anazifanyaga. Yeah.
But also Master J ametuweka wazi pia kuhusu mahusiano yake na SHAA. Kuna plan zozote za kufunga ndoa na kuanzisha familia anytime soon?
Kuna vitu vingi unajua, kama wengi wanavyojua mimi tayari nilikuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, unajua sisi ni Wakatoliki, kwa hiyo kuna vitu vingi lazima uviweke sawa kwanza kabla hujaoa tena. So ndio maana nakwambia tu inshallah. Tukifanikisha hii hatua ya kwanza, obviously kinachofuata ndio hicho, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana misimamo na alishasemaga kwamba akipata mtoto itabidi mtoto apatikane ndani ya ndoa. Yeah.
Mlima una mawe, hasidi hasada hazina faida, usiseme zangu shida, tuishi kawaida.
Refresh.